Yes. Mambo vipi? Mimi naitwa AJ and Jose. Kawaida yangu ni kuhakikisha unapata updates mbalimbali ambazo zinakuwa zina make headlines na ku trend kila siku kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali za hii dunia ambayo sisi tunaishi. Sasa moja ya updates ambazo zimekuwa zikitrend katika siku ya leo, usiku wa kuamkia hii leo, ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz kuwa amezungumzwa kwenye Billboard. Watu kutoka Billboard ni moja ya mitandao mikubwa kule nchini Marekani ambayo ni platform ambayo huwa ina onesha ni nyimbo gani zina trend kule nchini Marekani na vitu kama hizo, na wasanii huwa wanapenda sana kuitumia hii Billboard kama moja ya sehemu yao ya kuweza kujua sasa mziki wangu sasa hivi unafika wapi, au mziki wangu sasa hivi unafanya vizuri kwa kiasi gani. Sasa Billboard wao kupitia kwenye website zao wameweza kuandika kuhusu Diamond Platnumz, na kulikuwa kuna makala ambayo inazungumza juu ya Diamond Platnumz kama mmoja wa wasanii wa kuigwa duniani, sio bongo tu, duniani, kutokana na kile ambacho anakifanya kule mjini YouTube. Sasa hapa wamekuletea list ya wasanii 15 ambao wanaongoza kwa kupata viewers wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Sasa katika listi hiyo wako Watanzania watatu. Katika listi ya wasanii 15 kuna Watanzania watatu wamefanikiwa kupenya kwenye hiyo list na kuweza kuonekana kwamba ni moja wa watu ambao wanapata views wengi sana kwenye mtandao wa YouTube. Sasa mimi hapa nitakupatia baadhi tu ya majina ambayo yameweza kuonekana katika hiyo list. Nitakutajia majina takriban kama 10 hivi ambayo yameonekana kwenye hiyo list, baadhi tu uweze kuwajua ambao wapo kwenye hiyo list. Bwana, namba moja aliyetajwa kuingiza viewers wengi zaidi katika mtandao wa YouTube kwa mwaka huu sasa ni Burna Boy kutokea Nigeria, ambaye yeye amepata views milioni 435. Umeona bwana, ana viewers milioni 435 ambao amewapata kupitia kwenye mtandao wa YouTube. Na hii ni kufahamisha tu ni kwamba ni kutokana na list ya wasanii ambao wako chini ya jangwa la Sahara. Hapo hujagusa kule upande wa kaskazini kwa sababu kuna hao wa Misri, mzee wangu, wanapiga views wa kutosha sana kwenye YouTube. Hivi wanaimba muziki gani wale? Siku nitakuja na makala kuwahusu wao ambao huwa wanapiga sana views kule nchini Misri na vitu kama hizo. Lakini ukiwazungumzia sasa wasanii ambao wako chini ya jangwa la Sahara, wanasema Sub-Saharan countries. Ndo hao hapo ambao nimekutajia. Basi Burna Boy ndo anaongoza akiwa na hao views milioni 435. Lakini namba 2 yuko Diamond Platnumz kutokea Tanzania na views milioni 291. Ni hatari kwelikweli Diamond Platnumz huyo, tunamfahamu, mtaalamu wa views kibongo bongo. Lakini pia namba 3 yuko Davido ambaye ana views milioni 285.6 .76 hiyo. Lakini namba 3 yuko Fally Ipupa mwenye views milioni 186. Namba 4 imemdondokea Wizkid mwenye views milioni 176.23. Lakini pia namba 5 au unaweza kusema kwamba namba 6 sasa ipo kwa Enos B mwenye views milioni 155. Lakini nafasi inayofuata yuko Tekno Miles mwenye views milioni 153. Anayefuata ni Mr Eazi mwenye views milioni 139.68. Lakini anayefuatia ni Harmonize ambaye yeye yuko nafasi ya 9 akiwa na views milioni 138.98, ambaye pia ni Mtanzania mwingine ambaye amefanikiwa kupenya kwenye hii list ya wasanii wenye views wengi sana kule mjini YouTube. Lakini pia Rayvanny V Vanny Boy yupo nafasi ya 10 akiwa na views zaidi ya milioni 138 pia katika nafasi hiyo ya 10. Basi hiyo ndio list ya mastaa 10 ambao wana views wengi zaidi chini ya jangwa la Sahara kule mjini YouTube, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Billboard. Guess what, tunaweza kuonekana sasa kwenye charts kubwa kama hizo. Basi kitu cha msingi ambacho tunataka kufanya wewe ni kuhakikisha tu umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe ili uzidi kupata taarifa nyingi zaidi. Asante.